Sheikhi, wengi sana wanauliza kuhusu masala ya nia. Ni wakati gani muwafaka ambao kama Muislamu atashikamana nao ukawa ndio wakati mzuri wa kutia nia ya saumu?
Kwanza kuna khilafu baina ya maulama kuhusiana na Ramadhani, funga ya Ramadhani ni faridha moja au kila siku moja katika mwezi ni faridha peke yake.
Naam. Ndio. Naam, naam.
Wanaosema kwamba Ramadhani yote ni faridha moja, basi wanasema inatosheleza kutia nia awali ya mwezi.
Naam.
Na wanaosema kwamba ni faridha yani mbalimbali, kwa maana kila siku ni faridha peke yake, wanataka mtu anuie kila siku.
Peke yake. Naam.
Lakini kauli ambayo inategemewa na maulama wetu ni kwamba saumu ni faridha mbalimbali, kila siku moja faridha peke yake.
Naam.
Lakini pamoja na hayo inatosha nia awali ya mwezi. Hiyo ndio kauli ambayo inatolewa fatwa na maulama wetu, isipokuwa ikiwa mtu ataikatiza saumu yake kwa safari, kwa mfano kaondoka na mwenye kusafiri anaruhusiwa kuacha kufunga, basi anapotaka kurejea tena kuendelea na saumu, hapa atawajibika anuie tena kufunga. Vile vile aliyekuwa mgonjwa akichukua ruhusa ya kula, atakapopata shifa akapona, akataka kuendelea na saumu, itampasa vile vile anuie tena upya kuendelea na kufunga.
Ndio. Imezoeleka katika baadhi ya nyumba za Kiislamu kwamba wanakusanyika katika siku ya mwanzo wa mwezi wa Ramadhani na kuitamka nia kwa pamoja. Sijui hili lina uthibitisho wote katika Sunna au katika Qur'ani, Ustadh Munir?
Ama kwa mujibu wa wenye ilmu wanasema hili halina asli yoyote katika sheria.
Ndiyo.
Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha kabisa matamshi ya nia. Nia pahala pake ni moyoni.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapana ulazima wa watu kukusanyika wakasomeshana nia, au hata mtu ikiwa peke yake akasema nawaitu mfano an usbiha saiman farda Ramadan ghadan wa nahwi dhalika. Hii yote si lazima, nia yake ya moyoni inatosheleza.
Ndiyo.
Ikiwa mtu amejitaharisha kwamba kesho atafunga akaamka kula daku, basi bila shaka huyo ameshanuia kufunga na hiyo inamtosheleza.
Ni sawa sawa na mtu anaye labda kwenda kutawadha, ile udhu wake tayari inaonyesha kwamba kuna kitendo au kuna nia ya kwenda kusali. Na vile vile nafikiri daku ni inaashiria kwa namna nyingine kwamba ni nia tosha kwamba
Bila shaka. Sawa sawa.
amua kufunga siku ya pili.
Kufunga siku.